Hello guys, tupo ndani ya Rose Selina Show. Nasema asanteni sana kwa subscribers. Penye tumefika ni Mungu. Asanteni kwa support yenu, kwa sababu kama sio nyinyi singekuwa nimefika hapo. Tuko 2700 within 3 weeks. Nasema asanteni sana kwa support yenu. Mwenye ya subscribe bado anaweza akasubscribe. Ndio tuendelee kuelimishana hii maneno ya life penye imetufikisha, yenye inafaa. Cause mi leo nataka kuonyesha zile photos za Ezekiel penye tulianzia na yeye. Ndio hata kama kuna mtu pale nje anahangaika, anateseka, anaona ni kama amefika mwisho, ningependa kumwambia usikate tamaa. Si tulianzia yani from nowhere. Yani hatukukuwa na pahali pa kushikilia, hakuna. Nilichekelewa sana na marafiki, nilichekelewa na watu wa kwetu. Wakiniuliza niliona nini ama nini ilisababisha, lakini siwezi nikawaambia hiyo kwa sababu mapenzi saa zingine inakaa kama ni ujinga, ufala hivi, haielewekangi, hata usikai judge mtu kwa sababu hata mtu anakuanga hajielewi, yani sijui, wacha niseme tu sijui, lakini sasa mi nilivumilia kwa sababu nilikuwa na imani hata kama wanatuchekelea tutakuwa na testimony za kuambia watu pale penye tumetolewa na Mungu. Na ni kweli tumekuwa tukifanyia wengi counseling, tukienda kwa maombi tunajaribu kuwaelezea yale tumepitia pia sisi, lakini penye tumefika saa hii hatuwezi lala njaa. Lakini wengine unapata mtu anasahau penye Mungu amemtoa, unasahau penye ulikuwa kabla ufike hapo, kiburi inapanda inafika huko kwa mabati juu. Jamani, watu kuange na adabu. Unapata pale inbox mtu anajaribu kuambia, wewe ungevumilia tu, mvumilie huyu mtu, mpe respect, usiwe unaongea akiongea, hiyo yote najua na kusikiza vizuri sana, usiwe unafanya hii, usiwe, yani, nimekaa na yeye usiku na mchana, wiki na ingine, mwezi na ingine, miaka na miaka, mpaka leo. Niulize vizuri sana, mimi nitakuelezea. Mi namjua very deep, wewe humjui, umemjua jana. Sijakataa advice zingine zimenisaidia sana, watu wamenisaidia sana, kwa kuna watu kadhaa pale, wale waliniambia yenye walipitia, imenijenga sana mpaka nikasikia kama nimepona, lakini ni uchungu sana, si rahisi, si rahisi kukubali, ni uchungu. Mnakaanga hivi unaona machozi inaanza kutoka, si rahisi. Unajipata wewe na watoto wako mko nje, hamuna anything, eh? Ukikumbuka venye mmeteseka na huyo mtu, hapo ndio nilikuja kuona hii ndio inafanyanga, unaona wamama wengine wanafanya vitu za kiushetani. Lakini siwezi advise mtu afanye hivyo kwa sababu utavuna ulichopanda. We kama unaogopa Mungu, achia Mungu. Hata kama unalala njaa, we achia Mungu. Kwa sababu nimeona wengi pale nje wanajaribu kung'ang'ana na advice yenye hazifai. Hata nikifanya vitu mbaya nitafungwa, nitakaa ndani na watoto wangu watahangaika kuliko venye wanahangaika sasa hivi wakiniona. And there is no need. Haina haja ya revenge. Vitu zingine ni kuachia Mungu. Nataka niwaonyeshe penye tulitokea na huyu mtu. Ndio hata mtu akiongea pale akianza kuniambia nivumilie, unless uniambie kuvumilia sawa, nataka nivumilie, inatoshana nyumba ngapi hiyo uvumilivu yenye nafaa kuwa nayo, yenye sijakuwa nayo tukilala njaa mpaka leo. Yaani nilivumilia wakati tulikuwa tunalala njaa, saa hii hatuwezi lala njaa, ndio siwezi nikavumilia. Kwani mimi naruka kichwa ama mimi ndio sijielewi? Utavumilia utakufia hapo ndani. Sijakataa. Kuvumilia ni sawa, lakini huwezi vumilia mtu mwenye anakupiga. Kesho yake hujui atakupiga wapi. Haujui kama utakufa ama utabaki wapi. Cause ni uchungu. Wacha niwaambie, ni uchungu. Kwa sababu sasa ukiangalia huyu mtu penye tulitokea na yeye, nilikuwa nachekwa na marafiki, nilikuwa nachekelewa. Ndio huyu hapa. Huku unamuona vizuri, ndio huyo. Ha? Ndio huyo nilimfuata akiwa hivyo. Ndio huyo. Alafu sasa saa hii ukikuja kuniambia nivumilie, nataka uniambie ni nini sikuvumilianga hapa. Tukilala njaa usiku na mchana, mpaka unaambia wageni ati hautawapea chakula kwa sababu umemaliza kukula. Na saa hiyo hujaona hiyo chakula. Eh? Huyu sasa unaona sasa tuko kwa ndoa sasa amekuwa afadhali.
Sio mapenzi yangu ama nguvu yangu. Hmm? Ni mapenzi ya Mwenyezi Mungu. Mungu ndiye anaweza akakubariki. Usione umebarikiwa ufikirie ati wewe ni mjanja sana ama wewe unatia bidii sana. Kama unatia bidii basi punda ingekuwa milionea venye inabebanga mizigo usiku na mchana. Kubarikiwa sometimes si eti ni vile ati umesoma sana, si eti ni vile unatia bidii sana, si eti ni vile uko na mjanja sana. Hapana, ni Mungu saa zingine anaweza akakubali akubariki. Kwa sababu unapata mtu pale nje ako na mshahara, ameajiriwa pesa mzuri, lakini hiyo pesa inaenda kwa makesi, inaenda kwa magonjwa, yani inaisha tu bila, yani maneno tu hivi inakuja pesa yako inaisha na unapata. So ni Mungu anaweza akakubali alinde mali yako na ukae life mzuri. Sio binadamu, sio ujanja. Msijionange wajanja, watu wanajiona wajeuri sana. Hmm? Naona huyu, sasa tuko kwa ndoa sasa. Ako afadhali kidogo, ndio huyo muone hapo. Ako afadhali kidogo. Hmm? Alafu sasa anaanza kusema nini? Ndio huyo sasa amejua kuvaa. Amejua hata kutaki. Hmm? Ako afadhali saa hii hana baridi kwa mwili. Na ni Mungu sio mimi. Eh? Ni Mungu. Ni Mungu hupeana, ni Mungu anaweza akawafikisha hapo. Hupo namuona ndio huyo. Ona sasa hivi sasa, hmm? Saa hii ana slide ya shikiki. Ndio huyo. Why? Namuona. Saa hii anakupiga kama mwizi, we bibi yake mwenye mlianzia na yeye. Akuoni, we sasa anakuona we ni ng'ombe. Ushatoka kwa binadamu sasa ni ng'ombe. Si ndio huyo sasa? Namuona? Ndio huyo. Ndio huyo. Sasa hivi tunaongea na wewe, ndio huyo. Unaweza ukamwambia nini saa hii? Hauwezi mwambia chochote. Nini umwambie wewe ukiwa nani? Utamwambia nini? Na wenye hao wenye anaona saa hii hakuwa anawaona mbeleni. Hmm? Hawakuwa wanamfuata, hawangempenda. Eh? Kwa si umeona hiyo picha ya kwanza venye alikuwa anakaa. Si wengi wanaweza vumilia mtu kama huyo. Na si eti kwetu hatukukuwa na mali ama hatukukuwa nini. Kwetu ndio tulikuwa hata mostly tunapewa chakula, tunatumanishiwa mahindi. Hmm? Alafu mtu anarudi hapo kukuambia sijui nini uvumilie. Hakuna mtu anataka kutoka kwake by the way. Huwezi vumilia saa ile mnalala njaa na saa ile mnapata chakula ndio unatoka. Hapana. Ndio unapata zile advice mingi napata, nimepata advice mingi sana na mingi sana zimenisaidia. Na kuna zingine nazo hazinisaidii. Kwa sababu unapata mtu anakuambia kuna pahali naweza kupeleka, eh? Huyo mtu basi akili yake ipotee, eh? Mwenye unaniambia hivyo please. Siwezi fanya hivyo. Heri uniite mjinga. Kwa sababu najua mtu anavunanga alichopanda. Na ukifanya kitu kizuri unajifanyia we mwenyewe. Ukifanya kitu kibaya unajifanyia. Wacha kudanganyiliwa na mtu pale nje ati ukifanya hivi itakuwa mzuri kwangu lakini miaka michache. Na swali ni je, hao watoto wangu ni maboys, wakuwe na tabia kama ya baba yao. Hmm? Wakuwe kupigana pale, kiburi nini. Lakini naomba Mungu sana usiku na mchana asikawahi chukua hiyo tabia. 'Cause me, I serve the living God. Na naamini Mungu wangu sana. Hata kama niko kwa majaribio, lazima ujaribiwe. Watoto wangu wakuwe na ile tabia, hmm? Waende waendewe hiyo uchawi. 'Cause wataoa hao, haujui bibi mwenye ataoa atakuwa na, kama atakuwa anajua Mungu ama hajui Mungu ama hajielewi. Aambiwa kama unafukuzwa uache mali, enda ufanye 1 2 3. Bibi yake ataenda amfanyie, mtoto wangu atakuwa kigege. Nitafurahia kweli? Siwezi nikafurahia. Namuona pale mtoto wangu hatoki kwa nyumba. Mtoto. Sasa hata mzazi wa huyu mtu mnaniambia sijui nini. Ni watu wengi sana pale nje wanafanya hivyo na hawafanyi wengine ni kupenda, wanachukua hatua saa ile wako na hasira. Mtu anakasirika anafanya hivyo. Mtu anakasirika anaenda anafanya hivyo. Unachapa wale watu. Eh? Unakamata unawekwa ndani. Lang'ata inakungojea pale. Hmm? Sijakataa. Tafanya. Si ati sina nguvu ya kufanya, naweza nikafanya. Hata petroli ni pesa kidogo sana. But vitu zingine watu wafikiriange sana.
There is no need to revenge. Cheni kuniita, ni sawa mi ni mjinga, mi sijielewi. Wewe unajielewa, enda ufanye hivyo kivyako. Hmm? Siku ingine tukiwa pale kuna mama alinipigia simu akaniambia amekuwa ndani 10 good years. Mwingine akaniambia amekuwa ndani 5 good years. Sababu gani? Aliletewa msichana, akagonga, akaenda ICU. Mama akakamatwa akawekwa ndani. 5 good years. Mwingine aligonga akaua kabisa, walimuua cha ukweli, msichana wa watu akakufa. Huyo akafungiwa miaka 10. Hmm? Sasa nimesaidika na nini? Niko pale ndani, ninasaidika na nini? Hmm? Hiyo vitu zingine hata kama mtu anapewa advice, unafaa ufikirie sana, sijakataa. Advice mingi sana zimenijenga, zimenisaidia, zimefanya nikuwe na nguvu. Cause ni wengi pale nje wanapitia mangumu kuliko yenye mimi mwenyewe nimepitia. Yangu hata ni kidogo. Watu wakitoboka pale nje wakwambie yale wanapitia ni mambo makubwa sana. Sasa kuna advice ingine huwezi ambia mtu, unasimama kuambia mtu ati umsaidie umpe pesa, eh? Hao watu waende wapotee ama wafanyikiwe na kitu mbaya. Hii haiwezi ikasaidia my friend. Hii haitasaidia. Hmm? Mbona usiniambie nifungue kibanda nianze hata kama ni kukatakatia watu mboga. Hiyo naona kama inaweza ikanisaidia. Ni vizuri uniite mjinga, lakini ujinga yangu itanisaidia cause nitaona watoto wangu, nitafanya vibarua, watakuwa wakubwa. Mungu atatubariki, Mungu ndiye hubariki. Kwa sababu sasa hata nikifanya, haitanisaidia, hakuna pahali itanipeleka. Nitakuwa tu kwa shida mara 10 vyenye niko saa hii. Hmm? Mali ya hii dunia ni Mungu anapeananga. Na wacheni niwaambie vitu zenye zinafanyika pale nje. Watu wanafanya kwa sababu ya hasira na kwa sababu unashindwa unaenda wapi, unaanzia wapi. Kama sasa hivi mimi venye niko, ile machungu niko nayo, nakaa hivi machozi inaanza kutoka. Watu wanaweza fikiria ati wewe sasa ni kama hujielewi, ni kama wewe hata sijui nini, sijui watu wanafikirianga nini. Lakini hiyo ufala yangu itakuja kunisaidia siku moja. Acheni niwaambie. Ukifanya kizuri unajifanyia, ukifanya kibaya unajifanyia. So ile unasamea watu, uwasamee ndio wakuone wewe ni mzuri ama no. Wewe mwenyewe ndio unajisamea na roho yako. Hufai kukuwa na vikwazo, hufai kuwa na vitu zinakusumbua kwa roho. Ndio uweze kutumikia Mungu wako. Watu wanaona kama vitu zingine watu wanafanya. Ni sawa kunyamaza saa zingine, ni vizuri. Kunyamaza ni kuzuri saa zingine. Heri unyamaziange vitu zingine. Hmm? Unapata pale nje, mtu ametoka hapo, ameenda kwa waganga, ameroga mtoto wa wenyewe, amekuwa sasa anafungwa diaper, anasusu kwa nyumba, mwanaume mzima. Wengine hawafanyangi ni kupenda. Lakini hata kama wanafanya si vizuri ufanye hivyo. Si vizuri hata kidogo, si vizuri. Cause mama ya huyu mtu, huyu bwana yako, ni mtoto wa mtu amezaliwa pahali. Ni mtoto wa mtu amezaliwa, akalelewa na wazazi wake, familia yake, wanataka wamuone akiwa mzima. Labda alikuwa anawasaidia. Watalia sana, saa ile hiyo mtu atakuwa kimtu akijielewi, watalia sana. Na utakuja kulipia bado. Hmm? Utavuna ulichopanda. Ukienda ufanye hivyo, utafanya sawa, itakuwa ni vizuri, lakini hata utakuja kufanyiwa. Pia watoto wako watafanyiwa hivyo. Niambie kama utafurahia. Mtoto wako atatoka hapa aende mbali, aende huko nje, aende nini, alete msichana. Yule msichana akuwe ni kichwa maji. Sasa yule msichana akiona anafukuzwa, yule msichana akiona anafukuzwa, itabidi aende na yeye pale aoe, achukue uchawi. Zile madawa achukue. Akichukua zile madawa, akuje nazo, ape bwana yake. Bwana yake naye si ni mtoto wako? Mtoto wako sasa akue kigege. Eh? Akuwe hapo sasa hajielewi, amekuwa mjinga, ndio huyo. Niambie wewe utafurahia nini? Utafurahia nini? Hata kama si mtoto wako, hata kama ni ndugu yako. Ndugu yako mwenye unapenda sana afanyiwe hivyo. Akuwe, utafurahia? Hautafurahia. So, hata kama unateswa na mtu anakufukuza, anakufanyia, muache tu, muachie Mungu. Acha niwaambie Mungu wa siku hizi ni kijana. Hmm? Analipisha hapo hapo. Hangojei miaka na miaka. Mnaona matokeo hapo hapo. So mtie bidii kwa maombi, kuaminia sana Mungu wetu, kwa sababu Mungu hawezi akatuacha.
Ni vitu mingi sana zinafanyika pale nje, lakini siwezi advise watu wafanye. Kama hata unaanzia, hata kama ni kuanzia kazi kadogo, enda tu uanzie, Mungu wako atakubariki. Lakini ukibarikiwa, acha kiburi. Kiburi itakupeleka pahali. Utakuwa na kiburi na utarudi kulia baadaye peke yako. Nimejionea mengi, nimeona wengi. Vitu pale nje zinafanyikanga mingi sana. Tumekuwa tukienda kwa makanisa, tumekuwa tukienda kupea watu advice, tumefanya vitu mingi sana pale nje. Hmm? Lakini kwa zile ndoa yale watu wanapitia ni mengi. Ni mengi. Na ukiwa wewe basi haujapitia basi, hauwezi elewa uchungu ya hii jambo. Ni lazima upitie, yani ni lazima ukue umepitia ndio uweze kuelewa. Hata tukijaribu kukuelezea ni kama sasa tunapigia mbuzi nini ngita in dance. Eh? Na siwezi sema ati ni wanaume wote wabaya, hapana. Kuna wanaume wazuri, kuna wanawake wazuri, kuna ndoa nzuri zinafanya vizuri. Kabisa kabisa. Huwezi sema ati unaogopa kusafiri, kwa sababu unasikianga gari inaangukanga, unaogopa kupata accident, ukufe. Hmm? Utasurvive aje? Na unataka kufika like, unataka kwenda Nairobi town, unataka kwenda town nyingine, either ufanye vitu zako, unaogopa kuenda pale kwa sababu hutaki kuenda, si utembee miguu basi tuone. Ni kama kusema basi unaogopa kuingia kwa ndoa, ndoa iko hivi, iko hivi. Najua ndoa si mzuri sana, yaani zingine hazifanyi vizuri, lakini kuna zingine zinafanya vizuri, kuna watu wazuri, kuna watu wako na respect, kuna watu wanajua kutunza ndoa zao, kuna watu wamebarikiwa na Mungu, kuna watu wako na mali na wametulia pale, kuna watu hawana madharau na wako na pesa. Hmm? Watu hawafananangi, watu hawafanani. So ni vizuri usiwe unaogopa sana kwa sababu sasa like mimi hapa ndoa yangu ilivunjika na nimetafuta mali na nimevumilia mtu, alafu sasa unabaki bila chochote. So unaogopa kuingia kwa ndoa. Ingia kwa ndoa, lakini ningependa kukuambiaje, ingia ndoa na ujanja. Ingia kwa ndoa hata kama umeoa ama umeolewa, ni vizuri ukuwe na kazi yako yenye inakuletea daily bread. Hata kama mwenye amekuoa, hata kama ni bwana ni milionea, ama msichana mwenye unaoa ni mtoto wa matajiri wako na pesa sana, ile pesa itakusaidia siku moja. Ni vizuri ukuwe na pesa yako, ni vizuri ukuwe na kazi yako. At least, ndio siku moja ya siku usiliange kwa barabara, ukitaka hii unapiga simu utumiwe 200, hapana. Ni vizuri ukuwe na pesa yako. Ni vizuri. Hiyo sitachoka kusema, na wewe kama basi unafanyiwa kila kitu, basi hii si ya kwako. Tenti iko pale nyuma, wewe pita ukae pale. Kuna watu wanahangaika pale nje, kuna watu wanapitia magumu, kuna watu wanapitia machungu. Hmm? Unaomba hii unaambiwa hii, unaomba hii unaambiwa hii. Hmm? Ni vizuri ukuwe na pesa yako, ujue kujifanyia kazi. Wacheni kukimbilia ndoa. Ndoa za siku hizi si kama za kitambo. Kitambo kulikuwanga na mashamba, watu walikuwa wanalima, chakula ilikuwa inajaa. Eh? Hakukuwa na njaa, ng'ombe zilikuwa mingi. Sasa hivi ni wapi? Sasa hivi tunalima kwa shamba la mawe. Hmm? Lazima utie bidii ndio upate chakula. Lazima ufanye kazi ndio uweke chakula kwa meza. Hata kama ni ushago, hata kama ni town. Life siku hizi ni ngumu. So lazima utie bidii. Kama ni kusoma, usome upate kazi yako. Na ukuwe na pesa yako. At least mkuwe na respect kwa nyumba. Bibi akileta, bwana akileta, life inaendelea. Si unakaa pale unangojea, unangojea, unangojea. Nasikia watu wengi sana wanajaribu kuniambia, hey, mbona hukufanya? Hey, mbona hukuwa na account? Hey. Si ati sikuwa na account, nilikuwa nazo. Nilifika pale nikapata accident December date 15. Nimeteseka, nimeenda mahospitali, nimeumia kwa hiyo gari yenye ilinigonga driver alipoteanga na wakanyamaza. So niko pale natembea na macrutches miezi 4, miezi 5. Eh? Saa hiyo nilikuwa nafanya vitu zangu zingine, hata kazi zingine siwezi jifanyia, siwezi tembea sana na miguu, siwezi simama sana like 4 to 5 hours continuously. Eh? Siwezi nikafanya vitu mingi, lakini si ati niko vibaya vile, nashukuru Mungu kwa si niko sawa, niko sawa. Nashukuru Mungu kwa yote, kwa sio gari iliisha completely, gari iliisha kabisa. Watu walibomoa gari na machuma ndio wanitoe ndani. Naambianga Mungu asanti, kwa sababu Mungu aliniokoa.
So kwa hiyo process hiyo, zile biashara tulikuwa tunafanya, sikuwa na run hizo businesses, alikuwa anaenda, anafanya, kunaenda hivyo hivyo, zinabadilishwa hivyo hivyo, cause mimi siko pale. Pesa nilikuwa nayo bado unatumia, unatumia, unatumia. Unafikiria kutakuwa kuzuri, mingi nimetumia hospitali, nimesaidiwa na marafiki, sikukuwa na anything, sikukuwa, eh? Lakini wacheni niwaambie ni God. Mungu alinisaidia mpaka penye niko. So unaweza kuwa na pesa na ziishe. So pesa ni Mungu anaweza akakubali akutunzie pesa yako uweze kuitumia vizuri. Sijasahau kusema hiyo kwa sababu unaweza uko na pesa lakini siku moja tu pesa ile iende hata na kesi hivyo, kitu inakuja tu inabeba pesa yako yote. Ni Mungu anaweza akakubali akutunzie pesa yako. Hiyo nayo sitasahau kuwaambia. Watu watie bidii, waogope Mungu peke yake, msiogope binadamu, kwa sababu ni Mungu anaweza akakubali akubariki. Hiyo tu watu watie bidii. Asanteni sana, sijasahau kusema msubscribe, mcomment pale na kushare na uturn on yako ka notification, ndio in case nimeupload ka kitu pale unaweza ukaona. Wengi wako sawa, wengine hawako sawa. At least tuweze kuelimishana. Asanteni sana.